With the devil.
Yafaa tuache kufanya mzaha na shetani.
You can't be seated at the table of the Lord
Huwezi ukaketi kwenye meza ya Bwana
and at the table of the devil.
na pamoja na kisha ukaketi pia kwenye meza ya shetani.
Jesus said, be hot
Yesu akasema uwe John, uwe na moto ama uwe baridi.
or be cold. He said, but if you're lukewarm,
Akasema kama wewe utakuwa si moto wala si baridi,
I will spew you out of my mouth.
nitakutapika utoke kinywani mwangu.
Jesus wants you to be in heaven with him.
Yesu angependa uwe mbinguni pamoja na yeye.
Jesus paid the price.
Yesu alilipa gharama.
Jesus suffered for you.
Yesu aliteseka kwa ajili yako.
Jesus shed his blood for you
Yesu alimwaga damu yake kwa ajili yako
so that your sins could be washed away.
ili dhambi zako zikaweze kuoshwa.
It's a free gift.
Ni zawadi ya bure.
All you've got to do is receive it
Kitu tu yenye unahitajika ufanye ni uipokee
and draw a line in the sand
na ukachore mstari pale
and say, my life of sin is in the past,
na useme ya kwamba maisha yangu ya dhambi ni ya kale,
but my future is holiness unto the Lord.
lakini maisha yangu yajayo ni utakatifu kwa Bwana.
Paul said we've got to forget the things that are behind
Paulo akasema yafaa tusahau mambo yaliyopita na kuchichimia kwenda mbele
and press forward to the mark of the prize
kwa ajili ama kwenye ile alama ya zawadi ya mwito wetu ambao ni mkuu katika Kristo Yesu.
of the high calling in Christ Jesus. Salvation is a high calling.
Wokovu ni mwito ulio mkuu,
It's the highest calling.
ni mwito wa juu sana.
But brothers and sisters,
Lakini ndugu zangu na dada zangu,
sinners and saints,
watenda dhambi na dhambi,
you've got to work out your own salvation
yafaa basi utendee kazi wokovu wako
with fear and trembling.
kwa kuogopa na kutetemeka.
It's a fearful thing
Ni jambo la kuhuzunisha sana
to fall into the hands of the living God.
kuanguka kwenye mikono ya Mungu mwenye uwezo,
For our God is a consuming fire.
kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao.
And on the day of judgment,
Na kwa siku hiyo ya hukumu,
it will be too late to repent.
siku hiyo itakuwa imechelewa, utakuwa umechelewa kutubu.
On the day of judgment,
Kwa siku hiyo ya hukumu
you will hear one or two things.
utasikia moja au maneno mawili.
You will either hear, well done, thou good and faithful servant.
Utasikia neno ambayo itasema pongezi mtumishi mwaminifu,
Enter into the joy of the Lord.
ingia katika furaha ya Bwana.
Or you will hear a much sadder reply.
Ama utasikia jibu la kuhuzunisha sana ambayo itasema ondoka kwangu, enda kwenye moto ambaye iliandaliwa shetani na malaika zake.
Depart from me into the fire prepared for the devil and his angels. Homosexuals will not go to heaven.
Washoga au walawiti hawataingia ufalme wa mbinguni.
Fornicators will not go to heaven.
Washerati hawataingia mbinguni.
Adulterers will not go to heaven.
Wazinzi hawataingia mbinguni.
Drunkards will not go to heaven.
Walevi hawataingia mbinguni.
Liars will not go to heaven.
Waongo hawataingia mbinguni.
Thieves will not go to heaven.
Wevi hawataingia mbinguni.
Pornographers will not go to heaven.
Wenye kuangalia picha zile chafu za ngono na matendo zake hawataingia mbinguni.
If you walk around with lust in your heart,
Kama unazunguka hapa na tamaa katika moyo wako,
lusting after women
unatamani wanawake
or lusting after men,
ama unatamani wanaume hawa, wewe hutaingia mbinguni.
you will not go to heaven. If you have hatred in your heart
Kama uko na chuki katika moyo wako
towards anybody,
kuhusu mtu yeyote yule, hautaingia mbinguni.
you will not go to heaven. If you have unforgiveness in your life
Kama una katika moyo wako maisha ya kutosamehe
towards one person,
kuhusu mtu yeyote yule ambaye unamfahamu, hautaingia mbinguni.
you will not go to heaven. If you play around with witchcraft
Kama unafanya Mzaha na ushirikina, uchawi, uganga, hautaingia mbinguni
You will not go to heaven if you play around with sorcery,
kama unafanya mzaha na hiyo mambo tu ya uchawi hiyo, kama unafanya hiyo mambo ya kutupiana hiyo mavitu hiyo mashetani, kama unaenda kwa wale waganga,
if you have charms, if you go to the witch doctor, you will not go to heaven.
hautarithi ufalme wa mbinguni.
If you do witchcraft
Kama wewe pia unafanya hiyo mambo ya ushirikina
and you do not repent
na hautatubu kwa maisha yako na ukeuke kutoka kwa hizo vitu,
and turn from it, you're going to spend an eternity in the fire of hell.
utaenda umilele wako utakuwa ni ziwa la moto.
If you worship idols,
Kama unaabudu sanamu, hautaingia mbinguni.
you're not going to heaven. If you use the name of the Lord in vain,
Kama unatumia jina la Bwana kwa mzaha, hautaingia mbinguni.
you're not going to heaven. Listen to me.
Sikiliza unisikie mpendwa.
Jesus said, if you love me,
Yesu akasema ukinipenda
you will keep my commandments.
utashika ama utalinda amri zangu.
And if you're a child of God,
Na kama wewe ni mtoto wa Mungu ambaye umeoshwa kwa damu na ukazaliwa katika roho,
washed in the blood and born of His Spirit, His commandments will not be grievous unto you.
amri za Mungu haitakuwa ya kukuhukumu wewe.
For a child of God, it's a joy
Kwa ajili mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu ako kwenye furaha,
to walk in the ways of the Lord,
anafurahia kutembea katika njia za Bwana
because He gives you His Spirit.
kwa sababu Bwana amekupa roho wake.
He gives you His nature.
Bwana anakupa utu wake.
But I'm telling you that even for the child of God,
Nataka nikwambie ya kwamba hata kwa mtoto wa Mungu,
the tempter will come
hata kama yule mjaribu atakuja
and try to make you forget
na akajaribu kukufanya usahau
that you were washed from your sins.
ya kwamba umeoshwa dhambi zako,
He'll try to lead you astray
atajaribu kukutoa akutoe nje ya barabara ya Mungu,
into the error of the wicked.
ili uelekee kwa barabara ya uovu.
He'll try to weaken you.
Yeye atajaribu kukunyonya nguvu ama kukukandamiza.
The devil will try to fill your mind with ungodly thoughts,
Shetani atajaribu kujaza akili zako na mawazo ambayo sio za Mungu
with ungodly pictures,
na zile picha ambazo sio za kiungu,
even things from your past.
hata kufikiria habari zako zilizopita
He will try to bring back into your memory.
atalete kwenye mafikara zako.
That's why we've got to fight.
Ndio maana yafaa tupigane.
Paul said we've got to fight the good fight of faith.
Paulo akasema yafaa tupigane vita vizuri vya imani.
We've got to resist the devil.
Yafaa tumkatae, tumpinge shetani.
We've got to submit to God.
Yafaa tukajisalimishe kwa Mungu
And the devil will flee from us.
na shetani atatukimbia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. We've got to take a stand.
Yafaa tuchukue ule msimamo.
We've got to go through the inventory of our house.
Yafaa twende kwenye ile eneo ya maisha yetu.
If we have one demonic object in our home,
Kama tuko na chombo chochote kile cha shetani katika nyumba zetu,
then we open the door to the demon
na kwa hiyo basi kama uko na chombo chochote cha shetani, umefungua mlango kwa mapepo kuingia
to cause the curses to come upon our life.
na kusababisha laana zikaingia kwa maisha zetu.
We've got to put away evil.
Yafaa tutoe hizo vitu zote, takataka hizo za mashetani.
We've got to cast out things from our life
Yafaa tutoe vitu pia kwa maisha zetu ambayo hayastahili kuwepo mahali pale.
that should not be there. We don't need to be looking at bad movies.
Haistahili tuwe tunaangalia zile sinema chafu.
We don't need to be listening to worldly music.
Haistahili tuwe tunasikiza zile nyimbo za kidunia chafu chafu.
We don't need to be dressing like the world,
Haistahili tuwe tunavaa kama watu ya dunia,
because we have been called to be a holy nation,
kwa sababu tumeitwa tuwe taifa takatifu,
a royal priesthood,
jamii ya makuhani ambayo tumeitwa na Bwana Mungu
called out by God to show praises unto his name.
kuweza kuonyesha sifa na utukufu kwa jina lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The Lord is calling us to put everything out of our lives
Bwana anatuita basi kuweza kutoa kila kitu tutoe kwa maisha yetu
that would keep us from having fellowship with him.
ambacho kinatuzuia kuwa na ushirika mzuri na Mungu.
People wonder all the time,
Watu wanashangaa kila mara
why are my prayers never answered?
kwa nini watu wanashangaa kwa nini maombi yetu haijibiwi?
I don't know, because my prayers are answered.
Mimi sijui, lakini mimi maombi yangu yanajibiwa.
I see God answer my prayer.
Nimeona Mungu akijibu maombi yangu.
I pray, and I see God answer me.
Nikiomba ninaona Mungu akijibu.
That's what happened
Ndio hicho ndio kinakachotendeka
when you get into the will of God.
unakapoingia kwenye neno la Mungu.
He said, ask, and you shall receive.
Yeye anasema uliza, anasema omba na utapokea.
Knock, and the door shall be opened unto you.
Bisha na mlango utafunguliwa kwako.
Seek, and you shall find.
Tafuta nawe utapata.
I remember one time the Lord spoke to me.
Nakumbuka siku moja Bwana alizungumzia,
He said, son, I want you to go to Nicaragua and preach.
akaniambia, mwanangu, nataka uende kwenye nchi ile ya Nicaragua ukahubiri habari njema.
I had just a little bit of money.
Nilikuwa na hela ndogo tu.
I said, Lord, I don't have enough money to go to Nicaragua.
Nikasema, Bwana, mimi sina pesa, hela za kutosha.
I said, but Lord, if you'll give me the money,
Na nikasema, Bwana, kama utanipa pesa ama hela, mimi nitaenda kuhubiri.
I'll go to preach. I said, I don't know anybody,
Nikasema mimi sifahamu mtu yeyote, lakini kama ukinipa pesa mimi nitaenda.
but if you'll give me the money, I'll go. I went to check my post office box.
Nikaenda kwenye ile sanduku langu la posta, kulikuwa na bahasha.
There was an envelope. I opened the envelope,
Nikafungua ile bahasha
and there was a check
na pale nikapata cheki
for 10,000 US dollars.
ya pesa ya Kimarekani dola 10,000. Hiyo ni pesa mingi sana ya Tanzania.
That's 2,400 times 10,000 shillings.
Hiyo ni mara 24,000 pesa ya Tanzania.
Hallelujah.
Haleluya.
So I went and I got the tickets,
Nikaenda nikanunua zile tikiti na nikaenda nikahubiri.
and I went and preached. And we saw many lives change.
Tukaona maisha mengi yakibadilishwa.
Many came to the Lord
Tukaona watu wengi wakija kwa Bwana.
in the jungles
Pale kwenye mwituni pale,
of Central America.
kwenye sehemu ile ya Marekani ya kati.
Do you know why the Lord answers such prayers?
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini Mungu hujibu maombi kama yale?
Because they're according to the will of God.
Ni kwa sababu maombi yale yanaenenda sambamba na mapenzi ya Mungu.
We've got to get under the spout
Yafaa tuingie kwenye ile mtego huo, mahali ambapo utukufu unashuka.
where the glory comes out. Hallelujah.
Haleluya.
When we get in God's will,
Tunakapoingia kwenye utukufu, kwenye mapenzi ya Mungu,
when we get the sin out of our lives,
tunakapotoa dhambi kwa maisha yetu, tunakapoishi maisha matakatifu na kuishi maisha masafi
when we're living holy and clean by the power of the Spirit of God,
kwa nguvu za uwezo wa Roho wa Mungu, unajua kenye kinafanyika?
then you know what happened? You call. You call, and he answers.
Unaita wakati utakapomwita Mungu, yeye anajibu.
It's called fellowship
Hiyo inaitwa ushirika, ushirika wa Roho.
of the Spirit. It's a good way to live.
Ni njia nzuri sana ya kuishi,
But sin is a terrible way to live.
ila dhambi ni njia mbaya sana ya kuishi.
It'll keep you in shame.
Itakuweka kwenye jela,
It'll bring regret into your life.
italeta majuto kwa maisha yako,
It'll cause bad things to happen.
itasababisha mambo mabaya kufanyika,
It'll steal your joy.
itaiba furaha yako.
You won't have peace when you lay down your head.
Utakuwa na amani wakati unainamisha kichwa chako.
That's why sinners drink alcohol to try to numb their pain.
Ndio maana watenda dhambi wanakunywa pombe, akijaribu kusahau ama kupoteza ile uchungu wake.
We don't need alcohol, do we?
Si hatuhitaji pombe.
No, we have the Spirit of God.
Why?
Kwa nini?
Because we have the peace of God
Kwa sababu tuko na amani ya Jehova.
The Holy Spirit.
that passes all understanding.
Wachungaji wote wananifahamu.
We don't need drugs, do we?
Hatuhitaji dawa za kulevya.
Why?
Kwa nini?
Because we have the joy of the Lord,
Kwa sababu tuko na furaha ya Bwana, furaha ambayo haisemeki, hapana, tumejawa na utukufu.
unspeakable and full of glory. It's a wonderful thing to serve the Lord God Almighty,
Hii ni kitu ya dhamana sana, ni kitu ya dhamana kutumikia Mungu Mwenyezi, kutembea na Yesu.
to walk with Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
And did you know what?
Na unafahamu nini?
He's inviting you to walk with Him.
Yeye anakualika ukaweza kutembea na yeye.
He's inviting you to live for Him.
Yeye anakualika uishi pamoja na yeye.
But you have to lay down your life of sin
Ila tu yafaa ukaweza kuangusha ama kuweka chini maisha yako ya dhambi,
and take up your cross
na ukachukua msalaba wako na ukaweza kumfuata yeye.
and follow Him. Just say, Lord, wherever you lead me,
Yeye sema tu, Bwana, popote ambapo utanielekeza ninataka kwenda.
I want to go. Whatever you have for me
Penye chochote ambacho uko nacho kwa ajili yangu,
is what I want for my life.
Yes, Lord.
hicho ndicho nitakachohitaji kwa maisha yangu.
If that's you, I want you to lift your hand.
Kama wewe ndio yule na mwenye unasema hiyo jambo, nitakuuliza uinue mkono wako juu.
If you're willing to leave the life of sin behind
Kama ungependa kuachana na maisha ya dhambi pale nyuma
and totally surrender to Jesus Christ
na ukajipeana kikamilifu kwa Yesu Kristo
to do His will for your life,
ili ukafanya mapenzi yake kwa maisha yako,
I want you to slip up your hand.
nitakuuliza uinue mkono wako juu popote ulipo.
You don't want to follow Jesus.
Haupendi kumfuata Yesu? Kama ungependa kumpa maisha yako Yesu, baada ya kusikia mahubiri haya yote, baada ya kuangalia maisha yako jinsi umepungukiwa, jinsi dhambi imekugandamiza, ungependa kumfuata huyu Yesu ili ukapate amani, ili ukapate raha, ili ukapate utulivu, ili ukapate uzima wa milele. Ni fursa yako sasa kujipeana maisha yako kwa Yesu. Yesu hatakuaibisha mpendwa. Yesu atashika mkono wako. Yesu atabariki maisha yako. Yesu atakufanya uwe bora sasa na hata siku zile zijazo, siku zile za umilele. Mhubiri amesema kama ungependa kumpa maisha yako Yesu, angekuuliza basi uinue mkono wako juu na uje hapa mbele na tutaomba pamoja na wewe. Ningependa tuulize labda watu wote tukasimame na tukasogea hapa mbele pamoja. Tafadhali walio kule nyuma, sisi zote tusonge hapa mbele ili tukapate maombi ya pamoja. Tafadhali chukua hatua hiyo, kuja huku mbele. Walio kule nyuma, kujeni wote. Ni fursa ya muhimu sana ambapo tunaenda kuomba Mungu, tunaenda kumwambia Bwana aguse maisha yako, abariki maisha yako na Bwana atatenda. Kuna watu wengi wanasumbuliwa na mashetani, mapepo inawanyonga usiku, mapepo inataka kuwagandamiza na kuwaingiza jehanamu.
Haleluya.
Bwana anasema siku hii ya leo, siku hii ya leo ni siku ya muhimu kwa maisha yako.
Haya, tusogee. Sogea, sogea kwa wewe ulioko uko mbali.
Labda huenda hutapata nafasi, huenda hutapata nafasi nyingine.
Sogea, sogea huko nyuma.
Chukua hii nafasi mpendwa, na ukaje na tutakuombea.
Nafasi yako ni leo, sogea. Uwe karibu.
Wewe ni mgonjwa, tutakuombea. Wewe una mashaka, umekata tamaa, labda unasema unataka kujitupa baharini, labda unasema unataka uende barabarani gari ikukanyake ukafe, labda unasema unataka uchukue kamba ukajinyonge kwenye mti pale.
Pita mbele, sogea mbele. Huko nyuma mliokaa huko, njooni huko mbele. Pita mbele huku. Sogea uombewe.
Bwana anasema ni wakati wako. Chukua hiyo fursa kuja, usiondoke. Njoo tuombe pamoja na
Sogea, sogea.
Hata wewe ulioko huko nyuma,
wewe.
Popote unaposikia sauti, sogea mbele.
pita mbele, pita mbele, pita mbele.
Hii ni nafasi ya Mungu inazungumza na wewe. Piga hatua yako, sogea mbele. Mungu ana jambo la kufanya kwenye maisha yako.
Haijalishi umekata tamaa kiasi gani, haijalishi umevunjika moyo, haijalishi umekata tamaa, Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako.
Pita mbele. Sogea, sogea, sogea. Mungu anataka kufanya kitu mahali hapa. Jioni ya leo, sogea upate muujiza.
Sogea mbele. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Ikiwa unataka kumkabidhi Yesu maisha yako, sogea mbele.
Haleluya.
Roho Mtakatifu ana huruma. Huenda ikawa ni nafasi yako ya mwisho, lakini Mungu anaendelea kuzungumza na wewe
Maybe it may be your last time. God is
Funika macho tuombe.
keeping on speaking to your life
kwa sababu yeye anaijua kesho.
because He knows about tomorrow.
Huenda ukawa miongoni mwa watu watakaopoteza maisha yao.
Funika macho tuombe.
Maybe you may be in the midst of those people who are going to lose their lives.
Yamkini
Unatakiwa uone kuwa ni nafasi ya pekee kwenye maisha yako.
You have to consider this to be the best moment of your life.
Usimwogope mtu yeyote.
Don't fear anybody.
Ulizaliwa peke yako, utakufa peke yako, na jehanamu utaingia peke yako.
You are born alone and you will die alone. And Jehannam, the hell, you will go alone.
Hakuna mtu atakuja kukutoa.
There's no person or nobody will come and remove you from hell.
Nafasi yako ya kuepuka jehanamu ni hii.
Your chance of escaping hell is this one.
Asante.
Kama kuna mwingine, njoo, msiogope.
funika macho, funika macho.
Funika macho yako kwa heshima.
Kule nyuma kuna watu, kuna watu, kuna watu pale nyuma, kuna watu pale nyuma.
Funika macho. Na kama umesikia ujumbe huu,
Bwana anazungumza na mioyo zenu na unafanya moyo wako kuwa mgumu.
Inamisha kichwa chako chini.
Ndugu yangu, hapo nyuma kuna watu, kuna watu wawili watatu pale. Bwana anazungumza pale nyuma.
uliosikia ujumbe huu, usikubali kuishi maisha hayo.
Msiweke mioyo zenu kuwa migumu. Kuna watu pale.
Asante Roho Mtakatifu.
Hii neema leo ya tofauti.
Kata shauri, kata shauri
Asante kwa neema yako.
Yesu anataka uje.
na uje.
Asante kwa nguvu zako.
Nyosha mkono wako juu.
Unaweza kujifungia
Asante, asante Yesu.
Unayesema nimechoka na maisha haya, nyosha mkono wako.
hiyo shauri ambayo Mungu anazungumza.
Asante kwa nguvu zako.
Mungu anazungumza na moyo wako.
Asante.
Amua pale nyuma.
Sogea, sogea.
Chukua hatua upite mbele.
Ni nafasi ya pekee kwako.
Pale nyuma kuna watu wawili watatu pale. Mungu anazungumza na mioyo zenu.
Nafasi hii ni leo.
Usikate tamaa na usiogope mtu.
Sogea mbele, usimwogope mtu yoyote. Mungu anasema na wewe.
Usimuone haya Yesu.
Mungu anazungumza na wewe, baba, mama, Mungu anasema na wewe.
Ni usiku wa kipekee ambaye hautasahau kwa maisha yako.
Usimuone haya Yesu. Pita mbele.
Asante, tutakwenda kuomba na hawa.
We are going to pray with this.
Kwa heshima, funika macho yako makutano.
So, with the honor of the Lord, close your eyes.
Nanyi Bwana aliyowachagua, fuatisheni maneno haya. Sema asante Yesu.
Ombeni nyuma yake, semeni asante Yesu.
Sema kwa sauti.
Asante Yesu kwa nafasi hii ya pekee kwenye maisha yangu. Mimi ni mwana wako.
Sema kwa sauti.
Mimi ni mwana wako. Nimesogea mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike sasa kwenye kitabu cha uzima. Unifanye kuwa mwana wako, mwana wa pendo lako. Asante Yesu, funika macho yako. Asante Yesu Kristo, asante kwa neema yako, asante kwa upendo
Thank you, Jesus.
Tunakushukuru
Thank you for your love.
wako, asante kwa nguvu zako,
kwa sababu
Thank you, Lord.
kwa ajili ya hawa uliowachagua,
wewe ni mwema.
Because of this one
kwa
Tunalibariki jina lako
that you selected.
ajili ya hawa uliowalizia,
na kukuinua Bwana
Because of this one you gave us
kwa ajili ya hawa
uliyetukuka.
opportunity.
uliowakusudia.
Thank you, Lord.
Bwana, tunalibariki jina lako, tunakuinua
Kabla hujaiumba mbingu na nchi,
Before you created the heavens,
Mfalme.
uliwatambua watu hawa, uliwajua watu hawa,
you knew them, Lord.
Mungu wa majeshi,
You knew them, Father God.
na lipo kusudi kwenye
tunasema asante kwa kuwa
There is a
maisha yao.
umetufunika
purpose for their lives.
Iko nguvu ya Mungu kwenye maisha
There is the power of
jina mikononi mwako
yao, upo uwepo wa Mungu
God in their life.
Bwana Mungu wa majeshi,
kwenye maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Your glory. In the mighty name of Jesus Christ.
Vifungo vyote vikaondoke,
kujificha kwa jina la Yesu.
With your love.
kila roho chafu ikaondoke
Pia
We bind your glory.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
Oh,
Pia kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu Kristo, naondosha roho
in the name of Jesus.
Tunatamka kila
chafu,
The name
makusudi
roho za majini,
of Jesus. The name of
shetani
mapepo,
Jesus.
ulikuja kwa
The name of Jesus.
misukule, majini, kwa jina la Yesu Kristo, na achilia nguvu ya Roho Mtakatifu, na achilia mafuta ya Roho Mtakatifu, na achilia damu ya Yesu Kristo, na achilia nguvu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu, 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 damu ya Damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo hai.
The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaondoe vifungo vyote, ikaondoe mateso yote
Oh, Lord, oh, Lord, oh, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Kwa jina la Yesu ya kila namna
Thank you, Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, mkono wa Mungu kuko.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Amini sasa ni saa ya muujiza wako.
Believe now. It's the time of your miracle.
Mungu anakwenda kukuponya kwa imani, ameshaachilia nguvu yake.
God is going to heal you. By faith, He has released His power.
Ukiwa umefunika macho yako, anza kumwona Yesu anakugusa.
I will close your eyes. Start looking and seeing Jesus touching your life.
Yesu anagusa mahali penye tatizo lako, na hicho kifungo kinaondoka.
Jesus is touching where your problem is. And that bondage is getting broken.
Kuanzia sasa
Hii ndiyo saa ya kifungo kuondoka.
This is your time. This is the time of the bondage being broken.
Yesu anaondoa kifungo. Fungua moyo wako,
pete inaanza kuingia sasa.
Open your heart.
kataa hofu ndani yako,
Refuse fear in your life.
uponyaji unaingia.
The healing is coming.
Nakwenda kuomba.
Nakakwenda kuomba.